Ujenzi wa bwawa hili ulianza tarehe 1 mwezi wa 9 2022. Kwa sasa ujenzi umefikia asilimia 35 ambazo tunatarajia ndani ya kipindi hiki cha muda mfupi, kwa sababu tayari tumekwisha toka eneo la chini na tupo upande wa juu, tunatarajia tuta hili litapanda kwa haraka na kwa kasi. Bwawa hili litakuwa na ujazo wa cubic mita milioni 12 ambao ni sawasawa na lita bilioni 12 za maji.
Hapa tulipo ni sehemu ambayo tunajenga tuta la kukinga maji kwa ajili ya kuvuna maji katika mto Bubu kutoka Manyara hadi kufika hapa, na vile vile maji mengine yanatoka maeneo ya Bahi, na kama tunavyoona haya maji yanayotiririka yalianza kutiririka kuanzia mwezi Disemba, mwezi wa 12 mwaka 2022 na mpaka sasa hivi bado yanapita. Kwa hiyo na kawaida ya mto huu mpaka maji yataendelea kupita hadi mwezi wa 5. Na kufuatana na tuta hili tunalojenga, kina cha maji kwa ujumla kitakuwa ni mita 17. Kwa hiyo ni kina kikubwa ambacho kinaonyesha kwamba hili bwawa ni bwawa kubwa.
Kipindi ambacho kulikuwa hakuna mradi wa maji ilikuwa shida sana. Watu walikuwa wanalima mazao, mazao hayafiki inavyostahili. Ila kwa sababu mradi huu umeshakuja, tunashukuru Mheshimiwa Rais, kweli watu watalima kilimo cha kumwagilia, watalima mazao mengi. Watalima mazao mengi, yani kila zao lolote lile likilimwa hapa lazima mkulima atanufaika.
Nashukuru sana kwa mradi huu ulioanzishwa, mradi wa bwawa, na tunashukuru pale litakapokamilika hili bwawa tutanufaika sana wanakijiji cha Membe. Hasa tutalima mboga mboga zitatunufaisha, tutalima matunda, tutalima mazao mengi. Na mimi pia ni mama lishe ambaye ninafanya kazi hapa kwenye hili bwawa. Na ninashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mradi huu.
Sisi kama tume tuna imani ya kwamba mradi huu utakamilika vizuri na utakuwa katika viwango ambavyo hivyo tunatarajiwa na utaweza kudumu kwa muda mrefu.